Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma, wala si mwingine ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manabii wacha Mungu na maswahaba wote, pia na kumtakia rehma Isa bin Mariamu. Kiupande wangu mimi ni mzima wa afya, na leo nimerudi tena katika mwendelezo wa masomo, na leo nitaizungumzia pete. Pete ambayo nitaizungumzia leo ni pete ya kito braki, na anatakiwa avae mwenye nyota gani na ina faida gani atakayevaa kwa ajili katika maisha. Basi ungana nami Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite mtoto wa Kindwewe from Uranga. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe channel yangu hii, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia nikukaribishe katika channel yetu mpya ambayo inaitwa Cap Entertainment. Kule utakwenda kupata mambo mengi yanayohusiana na entertainment, lakini pia na mambo ya madawa. Nakukaribisha pia uweze kunifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizard na Dr. Kapilima, lakini Twitter nifate kama Kapilima Wizard. Facebook unaweza kunitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba, lakini maarifa yangu pia unaweza kunitafuta kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini pia unaweza kunitafuta kama Khalid Kapilima. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, lakini pia unaweza kanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Tega sikio lako uweze kujua ili ufahamu faida ya pete. Usivae pete tu kidoleni mradi kuvaa pete. Pete zingine zinaweza zikakuangamiza na zikakuletea matatizo. Mfumo wa pete umetokea wapi? Katika mfumo wa pete umetokea mbali sana. Tunakuta kuna pete za ndoa, pete za uchumba, pete za kijini, pete za kifilmason, pete za kishaitani, pete za kila aina. Mimi kama Dr. Kapilima ambaye natafiti na kuangalia, nikaona leo niwasogezeeni somo hili ili muweze kupata faida na nyinyi ambao mnaonifuatilia. Tunaangalia kwanza, kuna pete za kijini. Wale waganga wenye marhani mara nyingi wanakuwa na pete zao, lakini kuna pete kwa ajili ya kuvuta mali, kuna pete kwa ajili ya kuleta bahati, kuna pete kwa ajili ya ulinzi, kuna pete kwa ajili ya kuleta kusikika na watu, kuheshimiwa na watu, kuna pete kwa ajili ya mambo mengi mengi. Sasa leo mimi nitaelezea hii pete nyeusi na faida gani kwako. Kwanza, mwenye nyota ya mbuzi, mwenye nyota ya mbuzi yoyote, nyota yake anatakiwa avae kito chenye pete nyeusi, kwa sababu yeye anatauliwa na rangi nyeusi zohari, ambaye ni siku ya Jumamosi. Lakini pia hata mtu mwenye nyota ya ndoo ambaye namba 11 pia ana uwezo wa kuvaa hii pete nyeusi. Lakini pete nyeusi pia unaweza kaivaa mtu yoyote yule, ni vile tu unavyoielekeza na kuipa kazi, kwa sababu kitu chochote unachokitengeneza lazima ukipe kazi ili kufanyie ile kazi. Tunakuta Nabii Suleiman bin Daudi alikuwa na pete yake na pete hiyo ilikuwa inamwezesha kwenye mambo mengi na majini, na ndio maana unakuta leo wameiga kwa sababu ni mfumo ambao ulitokea huko. Lakini kuvaa pete pia ni sunna katika dini ya Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ata nabia alivaa pete. Kwa hiyo pete ni sunna, lakini pete walizozivaa wao sio pete hizi ambazo tunazozielezea leo. Na ndio maana ukielezea hivi wale dini nyingine wa Kristo wanasema Waislamu ni watu wa majini, dini ya kijini. Hapana, jini si Muislamu peke yake. Jini wapo Wakristo, wapo Wayahudi, wapo wapagani na wapo Waislamu. Kwa hiyo majini wapo, wanaishi kama binadamu. Nafikiri hapo nimeeleweka. Sasa pete hii ukiivaa yoyote, ni pete hii inakwenda kwa ajili ya kinga. Hii pete ya kito cheusi inatengenezwa hii, kuna vitu inafanyiwa, na utapovaa wewe una uwezo wa kujificha, una uwezo wa kuingia sehemu bila kuonekana ukiwa na pete hii nyeusi. Una uwezo wabaya wakakutafuta lakini wasikuone unapokuwa na pete hii nyeusi. Nashukuru kwa wale wote ambao mnanifuatilia masomo yangu na mnanielewa na mnanipa pongezi, na mimi napata furaha na hamasa ya kuendelea kutafuta masomo mazuri ili niwaleteeni. Wale wote ambao mmehodia pete zenu, nafikiri baadhi yenu ambao ni wa Nairobi, Mombasa, lakini pia wale wa Malindi, wale wa Ndola Zambia, Kinshasa, Kongo kule Goma, lakini wale wa Lilongwe na wale wa Malawi na wale wa Maputo pamoja na Pemba Msumbiji kule. Kesho mtaweza kupokea mizigo yenu kwa sababu nimeshapeleka kwa maajenti wa usafiri na zitafika huko. Tapofika basi mnijulishe, niwape maelekezo vizuri. Lakini kwa wale ambao mpo mkoani na mliweka oda zenu, nafikiri zimeshatumwa tayari, basi niwakaribisheni ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami kwa ajili ya tiba, lakini kwa ajili ya pete, na ukiwa mkoani unatumiwa. Mungu awabariki.